To Isiolo County, where Muslim clerics in the devolved unit have offered an arbitrate and resolve outstanding differences between Governor Abdi Ibrahim Guyo and members of the County Assembly, saying the two parties should engage in talks and prioritize service delivery to Isiolo residents. Under the banner of Waso Ulama League, led by their chairperson Sheikh Abdulaziz Yusuf, and the Council of Imams and Preachers of Kenya, led by their chairperson, retired Colonel, that is Sheikh Hassan Bonaya, the religious leaders noted that Maslaha procedure is firmly anchored in the Holy Quran and called upon the conflicting political leaders to pave way for dialogue instead of the avenue of impeachment that the MCAs are initiating.
Lakini kwa kuangalia pande gani ndio tu wale ambao uko gambo ile na pagambo ile, yote ni mandugu yetu, yote ni wetu. Hatutaki kutegemea amebande yoyote, na sisi ni mashekh vigongo ya hii town ndio hawa mnaoviona. Kwa hivyo tumekuja pamoja ili tuongee mambo ya sulhi.
Na gavana pia tumkalishe chini, tumueleze makosa zake hii na hii na hii, kwa maana yeye sio mkubwa zaidi ya kila mtu. Hiyo kiti amepewa na wana Isiolo, anaweza kurekebishwa, anaweza kushikwa na makosa ile yote amefanya, sisi tunaweza kumkalisha na kumwambia na tukumwambia hii na hii na hii umekosea.
Bora nyinyi mrudi katika meza ya majadiliano, mukae pamoja, muangalie vile mtatatua. Kutatua upande ile ingine ya impeachment haitakuwa suluhu kwa vile tunaona vile mambo inaendelea. Kwa hivyo muangalie kama kidogo umeenda juu kidogo, lete yani kichwa chako chini tafadhali sana, wachana na ghadhabu.